Hananasif Cornerstone Worship Center ambaye anapatikana, kanisa linapatikana eneo la Kinondoni, Hananasif, karibu na shule ya msingi Hananasif, mkabala na jengo la ghorofa la Eco, ndipo ambapo linapatikana kanisa hili. Sasa leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili, kuna ibada nzuri kabisa pale, lakini kwa usiku huu amekuja hapa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutuletea kile alichotuandalia kwa usiku huu, kwa sababu tayari yuko hapa studio, tuende tukasikize. Kaa sehemu yenye usikivu wa kutosha. Baadaye tutapata nafasi ya wewe kutuma ujumbe wako mfupi, unaitwa nani, unapatikana wapi, lakini tutapiga simu moja kwa moja ili mtumishi wa Mungu aweze kuomba na sisi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Habari ya kutwa nzima?
Habari ya kutwa nzima ni nzuri kabisa na Mungu ni mwema kabisa.
Amen, amen.
Ndiyo.
Nimekutambulisha, lakini jina lako kidogo lina herufi kubwa ndefu ndefu kidogo.
Naam. Naam, naam.
Unajua ukanda huko wa nyanda za juu kusini.
Ndiyo, ndiyo, majina yetu yanajulikana.
Nilivyoona tu nikajua lenyewe hili.
Yes, nashukuru sana.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Wasikilizaji wanataka ujitambulishe sasa.
Naam, kwa majina yangu ninaitwa mchungaji na mwalimu wa neno la Mungu, mchungaji James Mwalubalile.
Amen. Amen.
Ninatokea kanisa la Cornerstone Worship Center, kanisa lililoko Kinondoni Hananasif, na ama unaweza ukasema TAG Hananasif.
Amen. Okay. Ah, okay.
Yes, kanisa letu lipo unashuka Kinondoni Studio, unakwenda barabara ya Pinda, unafika soko linaitwa Shindo, unaelekea mpaka shule ya msingi Hananasif.
Ndipo utakuwa umefika.
Hapo utakuwa umefika, tuko mkabala na shule ya msingi ya Hananasif. Tunamtumikia Mungu pale na Mungu anafanya mambo makubwa sana.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Leo ni Jumamosi na imani kesho kuna ibada. Ratiba zikoje kwa siku ya kesho?
Yes, ibada yetu kwa siku ya kesho tunaanza saa 2 kamili asubuhi.
Amen.
Ibada yetu tunaanza saa 2 kamili asubuhi na inaisha saa 5 asubuhi kwa siku ya kesho.
Okay.
Na katika ibada yetu tunakuwa na shule ya wanafunzi ambapo watu wa Mungu wanafundishwa maandiko na wanafundishwa maandiko, lakini saa 3 tunakuwa na kipindi cha kusifu na kuabudu katika roho na kweli.
Amen. Amen.
Alafu baada ya hapo tunakuwa na kipindi cha utoaji neno na hatimaye tunatawanyika.
Oh, yes. Ah, okay.
Ndiyo.
Kumbe kwa siku ya Jumapili mnakuwa na ibada moja tu.
Tunakuwa na ibada moja ambayo tunaita ibada yetu moja kubwa.
Okay.
Lakini katikati ya wiki tunakuwa na Jumatano na Ijumaa saa 10:30 jioni mpaka saa 12.
Okay. Asante sana.
Naam.
We pale ni nani? Kwa sababu tupo na mbeba maono wetu pale.
Mimi ni mchungaji pale.
Oh yes, yeah.
Yes, ndio.
Kwa hiyo mtu akitaka kuja anaweza akasema kwa mchungaji nani?
Kwa mchungaji James Mwalubalile.
Ah, okay. Atakuwa amefika.
Ama amefika.
Okay.
Yes.
Asante sana. Karibu sana kwa kile ambacho umetuandalia kwa usiku huu wa leo. Msikilizaji, wewe unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi. Ni familia, wewe mwenyewe una changamoto yoyote, una jambo lolote unataka mtumishi wa Mungu mwishoni aombe na wewe, unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi. Kwa sasa tuma ujumbe mfupi, baadaye tutaruhusu simu kupitia namba 0744 63 3111, 0744 63 3111, yaani 0744 63 3111 ndio namba ambayo unaweza ukaendelea kutuma ujumbe mfupi, baadaye tutaruhusu moja kwa moja. Tupo na mtumishi wa Mungu Mchungaji James Mwalubalile kutoka kanisa la TAG Cornerstone Worship Center ambayo inapatikana eneo la Kinondoni, karibu kabisa na shule ya msingi Hananasif. Karibu sana mtumishi.
Amina. Amina, amina.
Amen.
Nashukuru sana mtangazaji ndugu Mgaya.
Amen, amen.
Niende moja kwa moja kwenye somo letu la usiku wa leo ambalo Mungu ameliweka moyoni mwangu kwa ajili ya wasikilizaji wetu wa Tanzania.
Okay. Amen, amen.
Nianze kwa maombi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa usiku wa leo, ninakubariki, ninasema asante. Baba Bwana, ukaweze kuzungumza pamoja nasi tunapojiandaa kupumzika na kujiandaa na ibada siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen.
Usiku wa leo tutakwenda kujifunza somo la kiuchumi.
Amen.
Yes, somo la kiuchumi. Tunafahamu kwamba watu wa Mungu, Mungu ametutengenezea uchumi ambao katika uchumi huo tutakwenda ama tunapaswa kuanzia hapo Tuweze kufanikiwa na kustawi.
Amen. Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo, nianze hapo kusoma Mwanzo 1:26-27, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen.
Bwana Mungu kama tunavyoweza kuona katika Mwanzo 1:26 alitengeneza uchumi wa mwanadamu. Na mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni kuona mwanadamu akitawala, na katika kutawala anatamani amuone anastawi. Sasa nitakwenda kufundisha kwa yule mtu ambaye anaandika ama anataka kuandika somo. Somo letu linasema uhuru wa kifedha kwa familia.
Amen. Amen.
Uhuru wa kifedha kwa familia.
Amen.
Ni kweli kabisa kwamba watu wengi wanakwenda kuombewa, wanakwenda wengine mpaka kufikia ngazi ya kwenda kufunguliwa, wanasema pale ambapo wanaona pengine fedha haipo mfukoni ama uchumi wake binafsi unamtupa mkono, ana shida, anaishi kwa kujikimu.
Amen.
Sasa anapoishi kwa kujikimu, hana fedha, mambo ni magumu, anafikiri labda pengine amerogwa, ama pengine amekataliwa, ama pengine ana shida, Hana nyota.
Hana bahati.
Wengi wanasema hana nyota, hana bahati.
Yes,
Lakini ukweli nitakufunulia siri usiku wa leo. Siri ni kuishi katika uchumi wa kimungu.
Amen.
Uchumi wa kimungu hauna laana, hauingii laana. Uchumi wa kimungu hauna kukataliwa. Uchumi wa kimungu hauna kwamba wewe una mkosi na shida. Fuata kanuni.
Amen.
Fuata kanuni. Utawekewa mikono, utaombewa, utafunga na kufunga, lakini usipofuata kanuni za uchumi wa kifalme, kwa kweli hauwezi utaishia tu mifungo na hatimaye unaweza kupata vidonda vya tumbo bure. Kumbe shida ni moja tu, Umeshindwa kufuata kanuni za uchumi wa kifalme.
Amen.
Kwa hiyo somo langu linasema uhuru wa kifedha kwa familia, na mwisho wa somo nitakwenda kukuombea uhuru.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye unapitia hali ngumu ya kiuchumi, ya kifedha, nitakwenda kukuombea uhuru na utafunguliwa na utaanza kuzitumia kanuni hizi. Kanuni hizi ziko 10.
Amen.
Nitazitaja kwa haraka, alafu tutakwenda kuziangalia kwa kadri muda wetu utakavyo turuhusu.
Amen.
Kanuni ya kwanza, ili uweze kufanikiwa, ili niweze kufanikiwa, ili kanisa liweze kufanikiwa, ili wewe binafsi uweze kufanikiwa na familia yako, uishi kwa kutambua kuwa Mungu ndiye mmiliki wa mali zako na uchumi wako.
Amen.
Watu wengi tunasahau, tunakosea hivyo. Kwa hiyo uishi kwa kutambua Mungu ndiye mmiliki, na ukiishi kwa kutambua kwamba Mungu ndiye mmiliki, utajiweka nafasi ya uwakili katika zile mali ulizonazo.
Amen.
Wewe utakuwa ni wakili, sio mmiliki.
Hapana.
Watu wengi wanajiweka nafasi ya umiliki kwenye mali ambazo ni za Mungu.
Amen.
Ama kama ni mwajiliwa, ile kazi anavyoajiliwa anaichukua kama ni ya kwake, wakati Mungu ndo aliyempa nafasi ya kupata ile kazi.
Amen.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaichukua kama ile nafasi ni ya kwake, ile kazi ni ya kwake, alafu Mungu anamweka pembeni. Ukimweka Mungu pembeni, naye anajiweka pembeni.
Okay.
Kwa hiyo unaanza kufungwa kwenye uchumi, anakuwa hayupo pamoja na wewe. Tutakwenda kuangalia mbele.
Amen.
Kanuni ya pili ni kuridhika. Yes, kuridhika.
Oh, yes.
Maana yake ishi kulingana na uwezo wako.
Amen.
Nitaelezea mbele. Kanuni ya tatu, ziko 10. Kanuni ya tatu, weka akiba.
Okay.
Mchawi mkubwa wa mafanikio ya watu ni kushindwa kuweka akiba. Tumeona katika mambo mbalimbali yanavyopata watu wanashindwa kuweka akiba. Nne, kanuni ya nne, elewa maana ya matumizi. Elewa matumizi. Elewa kuhusu matumizi. Yes.
Oh, yes.
Kanuni ya nne, elewa kuhusu matumizi. Haya ni masuala ya kiuchumi. Mtu anapaswa kujua kwamba kwenye matumizi kuna mahitaji moja, mbili, kuna matakwa, tatu, kuna matamanio.
Oh, yes.
Sasa katika hesabu ama katika commerce, waliosoma commerce, kuna needs, kuna wants and desire.
Oh, yes.
Matakwa, mahitaji ni needs. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu, huwezi kuishi usipovipata. Kwa mfano, chakula, maji, malazi, mavazi na chakula.
Okay.
Hizo ni needs. Na kingine ni matakwa, wants. Wants ama matakwa Ni vitu ambavyo unaweza ukaishi usipovipata.
Ah, okay.
Hizo ni want, ni vitu tu unavihitaji.
Wants.
Nitakwenda kutoa mfano baadaye.
Yeah. Oh yes.
Alafu matamanio, matamanio ni desire, ni vitu ambavyo pia unaweza ukaishi usipovipata, vimezidi kidogo kwa matakwa.
Okay.
Mfano naweza kutoa mfano, ninahitaji kuwa na nyumba ya kuishi, hilo ni hitaji.
Okay.
Nimesema ni basic needs, ni hitaji, hilo ni need.
Yes. Okay.
Unahitaji nyumba niweze kuishi. Okay, inakuwaje ni desire na inahama kutoka kwenye need ama kwenye hitaji likahamia kwenye matamanio ambayo ni desire. Ninahitaji nyumba niweze kuishi, ni mahitaji. Ninahitaji nyumba yenye vyumba 20 na kila chumba kiwe na choo ndani yake, kiwe na AC, kiwe na nakshi, kiwe na dhahabu, kiwe na sehemu ya nini, yani nakshi na hayo sasa ni desire.
Yes. Yeah. Okay.
Sasa ili uweze kuishi huru kiuchumi, ni lazima utambue wewe uko kwenye level ipi kama mwanadamu.
Okay.
Sasa hivi currently, sasa hivi unapoishi uko kwenye ngazi ama level ya kwamba wewe ni muhitaji, unahitaji tu upate chakula, malazi sorry, na nguo, ama uko kwenye level ya matakwa, yani una uwezo wa kupata vitu ambavyo unavitaka.
Okay.
Ehe. Ama una uwezo wa kupata matamanio. Sasa wengi wanashindwa kutambua huu mgawanyo, anajikuta yeye yuko kwenye uwezo wa kupata mahitaji, lakini anataka kupata matamanio. Hapo anaingia matatizo ya madeni, au anamuona rafiki yake yuko kwenye vitu ambavyo tunasema luxury anavyo kulingana na uwezo wake na level yake, amefanikiwa kufika hapo, anavipata.
Oh yes. Yeah.
Kwa hiyo naye anajilinganisha, anataka avipate.
Awe kama vile. Kama yule.
Ili kuvipata, kupata yale matamanio, anaingia mikopo, anaingia kuwazima pesa, anaingia vipi? Anaingia kwenye ufungwa wa kifedha, sio uhuru wa kifedha.
Okay. Yes.
Kumbuka somo langu linasema uhuru wa kifedha kwa familia. Kwa kanuni ya 4.
Kwa familia.
Kanuni ya 5 ni baraka ya utoaji. Baraka ya utoaji.
Amen.
Yes. Utoaji ni mlango wa kufunguka, wa kufunguliwa kiuchumi.
Okay.
Nitaelezea. 6, hekima ya uwekezaji, investment.
Okay.
Lazima ujifunze kuwekeza. 7, hatari ya madeni.
Okay.
Hiyo ni kanuni ya 7. Lazima uweze kuepuka hatari ya madeni. Alafu kanuni ya 8 ni kanuni ya kutengeneza budget. Kila mtu anayetaka kuwa huru kifedha lazima awe na uwezo wa kutengeneza bajeti yake binafsi, bajeti ya familia, tukija bajeti ya kanisa. Makanisa mengine yanakwenda bila bajeti.
Okay.
Unakuta ni kanisa zuri, kanisa kubwa, lakini ukiwaambia hebu tupe bajeti yenu kanisa ya mwaka huu 2025, hawana, wanakwenda tu kichwa kichwa.
Yeah.
Mwisho wa siku usipokuwa na bajeti utakuwa either utatumia zaidi ya pesa zilizokuwepo na utaanza kuingia kwenye madeni tena, ama utaingia kwenye mahitaji ambayo sio vipaumbele na hautafanikiwa, hautakuwa huru kifedha.
Amen.
Kanuni ya 9 ni kufundisha watoto kuhusiana na uchumi.
Ah, okay.
Somo langu lasema uhuru wa kifedha kwa familia.
Kwa familia, yes.
Sasa swala la kutoka kwenye ufungwa wa kiuchumi na kuwa huru sio la baba na mama ni swala la baba, mama na watoto.
Peke yao. Mapema kabisa.
Mapema kabisa. Kumbuka kwamba baba anaweza kuwa mtafutaji mzuri kabisa, anapambana, analeta fedha nyumbani, akakutana na watoto wanaotapanya,
Yes. Au mama.
au mke akawa ni wakutapanya, au tusiwaonee kina mama peke yao, au mama akawa ni mtafutaji sana, lakini akija nyumbani baba ni tupatupa kupata kuna Mungu.
Yes. Yes. Baba.
Tupatupa kupata kuna Mungu.
Mungu.
Alafu atakwenda baadaye, au pia baba na mama watafutaji, watoto wanaharibu.
Amen. Oh yes, yeah.
Alafu mwisho wa siku pesa inakuwa haipo ndani ya nyumba, wanakimbilia kwenye maombi na maombezi.
Okay.
Wanakimbilia kwenye kufunguliwa laana. Jambo linalotesa sana familia za sasa.
Amen.
Wanakwenda kufunguliwa laana, wanakwenda kufanya hivi. Hakuna laana, hakuna tatizo lolote. Ni umeshindwa kufuata kanuni za nini? Za uchumi wa kifalme.
Oh yes, yeah.
Ambao uchumi wa kifalme umekusudia kumfanya mwana wa Mungu aliyeamini, aliyeokoka kuwa huru kifedha.
Amen.
Kanuni ya 10, matendo. Tekeleza unachofundishwa.
Ah, okay.
Tunasema mwanzo wa jambo ni mwisho kuliko mwanzo wake. Mithali anasema watu wengi tu wazuri wa kusikia. Tu wazuri wa kusikia, Tu wazuri wa kujifunza, tu wazuri wa kuandika. Tukifika makanisani, wachungaji wanafundisha, walimu wanahubiri kuhusiana na uchumi, lakini tunaacha pale pale.
Yes.
Haina maana.
Amen.
Right. Sasa twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa 29, sorry, Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 29 mstari wa 12, tunaona kanuni yetu ya kwanza ya kwamba Mungu ndiye mfalme.
Amen.
Mfalme Daudi na kijana wake Suleiman walitambua haya, na katika watu waliofanikiwa sana kiuchumi katika Biblia ama katika historia ya maandiko ni Mfalme Daudi na mwanaye Suleiman.
Okay.
Kwa sababu wale walitambua kwamba kila walicho nacho, kila wanachotembea nacho, kama ni farasi, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, kama ni mbuzi, kama ni mashamba, kila kitu, kama ni dhahabu, ni vya Bwana.
Oh yes.
Nimesema kanuni ya kwanza, mfanye Mungu awe mmiliki na wewe uwe wakili.
Oh yes.
Yes. Anasema katika mstari wa 29, katika mlango wa 29:12, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha watu wote. Anasema huyo Mfalme Daudi.
Amen, amen.
Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapa. Mstari wa 16 anamalizia anasema, E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka hii tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mikononi mwako na yote ni yako wewe. Kwa ukisoma maandiko haya utagundua mwandishi anatambua kwamba kila kitu alicho nacho ni cha Bwana. Kwa hiyo namna anavyofanya kazi, anafanya kazi kama mtumwa wakili.
Amen.
Sasa kuna faida gani kumtambua Mungu kama ndiye mmiliki? Kuna faida gani? Ukimtambua Mungu kama mmiliki, unampa nafasi yeye ya kuja na kusogea kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ajira yako. Mungu anapata nafasi, anajua ana nafasi. Mungu usipomtambua, usipomshirikisha, anakosa nafasi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka, Mungu anawaambia Israeli, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Maana yake nini? Maana yake ukimwambia Mungu, hii ni mali yako, hii ni yako, hebu niongoze, nielekeze, nihekimishe na kutolea hii Bwana, vyote ni vyako, unamfanya aone umetambua kwamba yeye ndiye mwenye nguvu. Hiyo ni kanuni ya kwanza.
Okay.
Lakini pia katika hali ya kawaida ukifanya kazi kama wewe ni boss, mfano nikupe, unafanya kazi kama ni boss, utafanya tofauti ukiwa kama mfanyakazi.
Yes. Yes.
Bosi anaweza akaja saa 4, lakini anaweza akatoka saa 8 badala ya saa 10. Yeye ni boss, Asiulizwe.
Asiulizwe. Yes.
Sasa hiyo ni mbaya, ni hatari. Ukifanya shamba lako ukililima bila kuwa responsible, accountable somewhere, utafanya unavyotaka. Na Mungu hataki hivyo. Mungu anataka ukilima shamba uwe accountable kwake.
Oh, yes.
Ujue nitaulizwa kwa nini sijalima vizuri, kwa nini mazao hayakutoka. Ukifanya kazi ofisini, Mungu anataka wewe, pamoja na kwamba una bosi wako pale, kama wewe mtangazaji hapa Harvest City, Harvest, sorry, Harvest Time FM hapa unataka ufanye kazi ukijua utakuwa accountable kwa Mungu kwanza.
Ndio. Harvest Time FM. Amen.
Ukifanya kama wewe ndio bosi ama kwa kuogopa bosi wa ulimwengu, asipokuona bosi wa ulimwengu utafanya unavyotaka. Lakini ukijua Mungu anakutazama na ukafanya kwa hofu, kwa kicho, utabarikiwa.
Amen.
Na hicho ndio cho Mungu anakitaka.
Oh, yes.
Tumtambue kwamba yeye ni mmiliki, sisi ni mawakili.
Amen.
Kwa hiyo ukitambua unakuwa accountable, na ukiwa accountable unafanikiwa popote pale kwenye kazi, tofauti na ukifanya kama wewe.
Oh, yes.
Hiyo ndio concept ama dhana iliyobebwa kwenye Mungu kuwa mmiliki. Kanuni ya pili nilisema kuhusiana na kuridhika. Kuridhika, contentment. Usiporidhika utaingia kwenye matatizo makubwa.
Amen.
Kuridhika hakutaki kutuambia kwamba tuendelee kuwa na hali mbaya ile ile ama hali ya kupata shilingi 10,000 kila siku, hali ya kupata shilingi 20,000 kila siku. Kuridhika maana yake Unaacha kuangalia vitu ambavyo huna uwezo navyo kwa wakati ule, una concentrate na kile ulicho nacho, huku ukifanya jitihada kufika juu kwenye matakwa na matamanio.
Oh yes.
Unafanya jitihada. Ukiishi bila kuridhika, basi kwa wakati huo usiporidhika utaingia kwenye matatizo.
Oh yes.
Utasoma kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:16. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen.
Pale ulipo, mafanikio yanaanza na pale ulipo, kukubali ile hali kwamba hali yangu sasa hivi ni ya shilingi 10,000.
Amen.
Nijipange, ni budget niweze kutumia hii ili niweze kwenda mbele.
Oh yes.
Ukisema mimi hali yangu, usipotambua na kutoridhika kwamba hali yangu ni ya shilingi 10,000, ukataka shilingi 50,000, either utakopa, lakini au utabadilisha sifuri kama pale ofisini wewe ni mhasibu, ama utaingia mikopo, utaingia kufungwa kiuchumi.
Oh yes.
Maana Biblia inasema katika Mithali 22 mstari wa 7, anayekopa ni mtumwa wa akopeshaye.
Oh yes.
Utaanza kuwa mtumwa, sio mtu huru tena.
Oh yes.
Somo langu linasema uhuru wa kifedha kwa familia. Utaanza kuwa mtumwa. Tatu, weka akiba. Akiba ni nini? Akiba ni mahali pa makimbilio siku zote. Hiyo ni definition, very simple definition. Akiba ni mahali pa makimbilio. Kwa nini watu wanaingia kuwa watumwa kiuchumi? Ni kwa sababu hawana mahali pa makimbilio. Na akiba inaanza kuwekwa kwenye kile kidogo ulichonacho. Utafiti, nizungumze utafiti. Utafiti wa kisayansi umeprove kwamba mtu yoyote anaweza kuweka akiba kwenye level alionayo. Shida ni tamaa. Kwamba mimi nina shilingi 10,000, ndio hiyo niweke akiba. Basi bana, haiwezekani mpaka nitakapopata. Hakuna kesho.
Kubwa. Oh yes.
Hakuna kesho. Kesho haijawahi kuwepo ya kusema utapata kubwa. Lakini research pia zinaonyesha watu walio na fedha ya chini zaidi ndio wenye uwezo wa kuweka akiba zaidi. Kwa hiyo hakuna excuse kwenye kuweka akiba.
Oh yeah.
Bwana Yesu asifiwe mpendwa.
Amen,
Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza mahali fulani, umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, unasali kanisa la kilokole kabisa kama mimi ninalosali, pengine kanisa letu zuri la Tanzania Assembly of God, unashindwa kuweka akiba, elewa uko kwenye utumwa wa kifedha. Lazima uwe na uwezo wa kuweka akiba. Bila mahali pa makimbilio tunaweza kujikuta tunaangukia kwenye madeni.
Amen.
Bila sema makimbilio, kwa sababu usipokuwa na makimbilio kwenye akaunti yako au ndani, utakimbilia nje.
Amen.
Na huko kuna mikopo riba. Kuna siku hizi kuna riba za aina nyingi.
Yes.
Kuna mpaka riba za kausha damu. Na wengine wameokoka wanaenda kukaushwa damu kwa kukopa mikopo migumu sana. Wanaanza kulia makanisani. Unashangaa mtu, unafikiri mtu analia maombi, kumbe analia kwa madeni.
Oh yes.
Na wachungaji wanasumbuka sana.
Amen.
Somo hili la uchumi limekuja kuwaweka watu huru.
Amen.
Na ninaamini usiku wa leo mtu mmoja mahali fulani anawekwa huru. Akiba inaweza kuwekwa na mtu yoyote. Useme siwezi, mimi sina chochote kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo zipo kanuni nyingi za kuweka akiba. All right.
Yes.
Zipo kanuni nyingi za kuweka akiba. Kuna mifumo mingi, kwa sababu ya muda siwezi kuifafanua zaidi, ila tukipata wakati mwingine tutaifafanua.
Oh yes.
Ila kuna simple mfumo unaweza ukachukua pato lako. Kwa mfano unapata shilingi 300,000 kwa mwezi.
Yes.
Unaweza ukatumia mfumo wa 70 20 10. 70 20 10. 70 inaweza ikawa ni mahitaji yako ya lazima, chakula, malazi, mavazi.
Amen.
Akiba mara nyingi kitaalamu wanasema akiba ni 20% ya pato lako.
Amen.
20% ya pato lako. Na kingine cha muhimu cha lazima, 10% ni ya Mungu. Hapo unapata 70 jumlisha 20 jumlisha 10 unapata 100. 70 mahitaji ya lazima, 20 ya akiba, 10 ni ya Mungu. Hiyo ni mfumo wa kawaida. Kuna mifumo mingi zaidi ya hiyo. Mifumo mingine inasema 50, 50, 30, 10. Hiyo ni mifumo. Sina muda wa kukueleza zaidi, lakini kanuni ya nne ni elewa kuhusu matumizi. Yes.
Amen. Amen.
Elewa kuhusu matumizi. Elewa wewe uko kwenye level gani? Mahitaji, matakwa, matamanio. Usiende kwenye matamanio kabla hujafika wakati wako. Ndilo ambalo nataka kukwambia usiku wa leo. Mkristo uliokoka, acha tamaa. Acha kuvutwa na vitu ambavyo hutaviweza.
Amen.
Usiende kanisani ukaona mwenzio amevaa hivi, amevaa hivi, mwingine mimi kesho unaanza kukimbilia madeni. Hapana. Subiri kwa wakati wake, ulizike. Alafu Mungu atakupandisha kwa wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Elewa kuhusu mahitaji, matakwa na matamanio. Na kila wakati unapokwenda kununua vitu dukani, panga, usikurupuke.
Amen.
Panga. Yes.
Yes.
Kuna mwingine anaweza akaenda kanisani, pengine wengine hata kesho tabia zao zilivyo, anatoka nyumbani na shilingi 10,000, lakini kwa sababu hapangi, hajui kuhusiana na fedha inavyotumika, mpaka anafika kanisani anafika na shilingi 2,000. Yaani atakuta leso atanunua. Je, ulipanga kununua leso? Atafika atakuta Pepsi atanunua shilingi 800. Atakuta labda kitenge atanunua. Mpaka anafika kanisani na shilingi 2,000 anashindwa kutoa sadaka. Panga, fanya utafiti, subiri. Subiri, achana na pressure za masoko.
Amen.
Masoko yanakwambia kimeisha, hakipatikani sehemu nyingine yote. Mtu anakuletea kitu anakwambia haipatikani sehemu nyingine yoyote. Ni hapa, acha hizo pressure.
Yes.
Acha pressure. Panga, fanya utafiti, subiri. Kanuni ya tano, niende haraka haraka. Baraka ya utoaji. Dakika zangu zinaniishia. Baraka ya utoaji.
Amen.
Watu wa Mungu, wa Korintho wa kwanza 16:1-3 inatueleza namna ya kutoa. Tunapokusanyika tutoe. Unapokuwa unafanya ibada toa. Nani atoe? Mkristo. Mara ngapi? Kila unapoingia katika ibada toa. Kwa namna gani? Kwa uaminifu, uwazi na uwajibikaji.
Amen.
Kwa uaminifu, uwazi na uwajibikaji.
Na uwajibikaji.
Mungu hawezi kukupa milioni 1 ukamtolea kanisani shilingi 1,000. Wewe sio mwajibikaji.
Amen.
Wewe ni mbabaishaji. Na usipofanya hivyo, Mungu ataiondoa hiyo milioni 1 ili upate shilingi 2,000 afu mtolee Mungu 1,000. Kwa hiyo tunatoaje? Tunatoa kwa uaminifu, kwa uwazi na uwajibikaji. Pesa itolewe kwa Mungu. Kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Siku hizi kuna watu makanjanja, wanawapiga piga watu, usipigwe, mtolee Mungu.
Amen.
Anakwambia lete hapa, lete hapa, utafanya hivi. Mtolee Mungu.
Amen.
Kanuni ya sita, hekima ya uwekezaji. Wekeza. Wafanyakazi mnaofanya kazi, usiridhike na kazi yako ofisini tu. Kwenye ile mshahara wako tafuta namna kwenye ile kanuni iliyosema ya 70 20 30, ile akiba itumie kuwekeza. Itakapofika jiwekee malengo. Kwa mfano unaweka 20% kwa mwaka mzima, nenda baada ya mwaka kaangalie ile 20% imefika shilingi ngapi. Ukishapata kaiwekeze kwenye biashara ili uweze kufanikiwa. Saba, kanuni ya saba ili malize, epuka madeni. Kwa nini watu wanaingia madeni? Kwa nini watu wanaingia madeni? Nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, na wengine wameokoka na wengine wana safari ya kwenda mbinguni wanaingia madeni. Ndugu yangu, kama umeokoka na kwenda mbinguni alafu unateswa, ujue una shida. Moja, kwa nini unaingia madeni? Ni uvivu. Mbili, ni kutoridhika. Tatu, tamaa. Pia kujifananisha, comparing yourself with other people or with your fellow Christians, itakuumiza. Acha. Lakini pia kushindwa kufanya tathmini ya biashara. Unaanza biashara ambayo hujaifanyia tathmini, inaanguka, inafilisika. Ikifilisika ile, lazima kama unadaiwa benki, unadaiwa umekopa, utaumia. Nane, budget. Ishi kwa budget. Zamani wakati tunakuwa tukisikia huyu mtu ana budget sana, tunaona ni mbaili. Watu wa Mungu, budget sio ubaili, ni misconception, ni kuitafsiri budget vibaya. Budget sio ubaili. Budget ni nini? Budget ni mpango wa kifedha unaoonyesha makadirio ya mapato na matumizi yako katika kipindi maalum, kipindi husika, labda miezi miwili au mitatu au mwaka. Ndio budget. Budget sio ubaili. Budget ni mpango wa matumizi. Budget pia, definition nyingine, budget ni discipline. Budget ni nidhamu. Budget ni kiongozi anakuongoza utumie vipi pesa yako. Ukipata budget hela yako 10,000, inakwambia hii 10,000 utumieje? Laki tano kwa mwezi uzitumieje? Usipokuwa na bajeti utaanguka kiuchumi, utaingia katika kifungo, utasema nimerogwa, mbona nikipata milioni 1 kwa mwezi inapotea? Mimi basi nimerogwa. Hujarogwa, umekosa budget.
Amen.
Budget inakudiscipline kwamba ulisema chakula kitakuwa ni 200,000, ulisema chakula kitakuwa nguo zitakuwa ni 100,000, akiba itakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo inakubana. It's some kind of discipline to you. La mwisho, la tisa, sorry, wafundishe watoto. Wafundishe watoto. Nimesema tokea mwanzo kwamba familia ili itoke kwenye ufungo wa kiuchumi, watoto wajue namna ya kutumia fedha. Watoto wanapaswa kujua hata namna ya kutumia maji pale nyumbani.
Oh, yes.
Wajue namna ya kutumia umeme pale nyumbani. Wajue kutumia namna ya kutunza nyumba ili tusiingie shortage. Wajue namna ya kutumia madaftari yao shuleni.
Amen.
Sio mtoto anakuletea daftari limeisha kila siku, peni zimeisha anatupa au anagawa. Lazima ajue. Na watoto wakianza mapema, kama Mithali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha katika uzee. Ataanza kukusaidia hata wewe baba. Baba, Tutumie umeme namna hii, tutumie maji namna hii.
Oh yes.
Pia wape watoto kazi ya za kufanya, wasipokee pesa za bure. Nikupe changamoto hiyo. Wape watoto, kama wewe unapata mshahara wako 1 milioni ama 500,000 ama 300,000, panga mishahara ya watoto, panga mtoto ajifunze kufanya kazi. Sisi tunasema kazi ni ibada.
Amen.
Kazi ni ibada, work is worship. Ajifunze kufanya kazi. Akifanya kazi pale nyumbani, unampangia hata kiwango chake cha pesa. Bwana, ukifanya hivi, ukifanya hivi, mshahara wako mwezi utakuwa huu. Anaanza kujifunza kazi, anaanza kujifunza kujidhibiti. Walipe, wafundishe kutoa zaka na sadaka. Unajua kwa nini watu wengi zaka na sadaka makanisani yetu na makanisa mengine ni ya kilokole? Watu wanaona zaka, wanaanza kusema zaka ipo, sijui zaka hivi na hivi, kunakuwa na midahalo mingi kuhusiana na zaka na sadaka, kwa sababu hawakufundishwa toka wadogo. Ukimfundisha mtoto zaka toka mdogo, inakuwa ni automatic kwenye damu yake.
Amen.
Akifika mtu mzima anatoa tu.
Amen.
Sasa kuna watu wazima wengi wameokoka, wengine wanaanza kudoubt kuhusiana na zaka. Kwa nini? Kwa sababu hakufundishwa toka akiwa mdogo.
Amen.
Namalizia mwisho. Mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake.
Amen.
Maandiko yanavyosema. Ukifundishwa haya yote yaingize kwenye implementation, kwenye matendo. Mabadiliko hayaji kwa siku moja, kumbuka.
Amen.
Leo umesikia kwa muda wa nusu saa kuhusiana na uhuru wa kifedha kwa familia, haiwezi kutokea leo.
Oh yes.
Utaanza taratibu. Leo utaweza kuweka, kesho utakula, kesho utaweka. Jifunze ku strive, jifunze kuendelea kupush mpaka uone mwisho mzuri umetokea. Mwisho wa siku utaweza kufanikiwa. Mimi nina shuhuda nyingi kuhusiana na hili somo, nimefundisha kanisani kwetu, kanisani kwangu, na nimeona watu wakibadilika, wakitoka kwenye uhuru, kutoka kwenye utumwa wa kifedha mpaka kuja kuwa huru. Wengine wana biashara zao, wengine wana makampuni yao, wamebarikiwa sana kwa somo hili hili la uhuru wa kifedha kwa familia. Nitaomba kwa yule mtu ambaye ana struggle, anateseka kwenye mambo ya fedha, anateseka kwenye uchumi wake, usiku wa leo nitakuombea ili Mungu aweze kukusaidia. Hizo ndio kanuni 10 ambazo nimezifundisha usiku wa leo. Mungu awabariki sana. Kama ukiwa na swali, lakini pia nitakuombea wewe unahitaji maombi. Karibu sana.
Amen, amen. Asante sana, muda wetu umeenda sana mtumishi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa tutatoa nafasi kwa wewe msikilizaji ambaye utahitaji maelezo zaidi, utampigia baada ya kutoka mahali hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe utampigia simu baada ya kutoka mahali hapa.
Amen.
0744633131 11. Nambari 0744633111, yaani 0744633111. Hiyo ndo namba ambayo utaendelea kumpigia.
Naam.
Lakini kama kuna mtu angekuwa haraka tungempokea tu simu hata moja hivi, ingekuwa vyema sana.
Yes.
Unaweza ukapiga simu mtu mmoja tu tukaongea naye live kabisa hapa kupitia namba hiyo hiyo ya 0744633111. Kama